Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Lulu na posti yake safi kabisa, moja ya video ambayo imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Lulu ameposti moja ya video hii na imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Imekuwa ni mada kubwa sana baada ya kuposti moja ya video hii hapa na kuandika moja ya caption fupi sana akisema kwamba napenda sana kuvaa vikuku mguuni, mimi Lulu napenda sana kuvaa vikuku miguuni, mimi Lulu. Unajua kikuku kila mmoja huwa ana tafasiri yake, kila mmoja huwa anajua kina maana gani, kila mmoja huwa anakitafasiri yeye anavyojua, lakini sijawahi kujua maana halisi ya kikuku na wala sijawahi kufahamu kwa nini wanawake wanapenda sana kuvaa vikuku. Sasa baada ya Lulu kuposti moja ya video hii na kuzungumza maneno hayo, kumekuwa na mjadala mkubwa sana huku Instagram, wadau mbalimbali wakiuzungumzia moja ya mjadala huu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi mwanamke akivaa kikuku mguuni ndio anamaanisha nini jamani? Yani mwanamke akivaa kikuku au vikuku mguuni huwa anamaanisha nini? Naombeni msaada wa majibu yenu hapo chini, nasoma komenti zenu hapo baadaye. Naombeni msaada wa majibu yenu hapo chini. Hivi mwanamke akivaa kikuku huwa anamaanisha nini? Watu wengine huwa wanadhani kikuku kina maana mbaya, watu wengine huwa wanafikiria kikuku ni kama urembo, ni kama vile unavyovaa cheni. Sasa mimi sijawahi kupata jibu halisi la maana au maana halisi ya kikuku. Hebu andika komenti yako hapo chini, utakuwa umefanya la maana sana, utakuwa umetisha kinoma noma. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumzia nini huku kwenye komenti kuhusiana na mada hii ya kikuku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwenye komenti sasa, huyu alikuja akasema kwamba kwani akivaa cheni shingoni ama bracelet mkononi anamaanisha nini jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni urembo tu, ingawa watu wengi mazuzu huamini kama ni uhuni fulani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe mbona hauvai? Kama sio uhuni wewe mbona hauvai? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Wahindi na Waarabu ni mila yao kuvaa vikuku. Yani Wahindi na Waarabu ni mila zao kuvaa vikuku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiukweli mimi napenda mpaka kwa bedi na navyo. Huyu anapenda kukivaa hicho kikuku, yani mpaka kitandani huwa analala nacho. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwenyewe huwa naipenda kuivaa, hata bongo hao wapo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiukweli mimi sijawahi kujua maana halisi ya kikuku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jibu tayari umelipata. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani sio swala la hapa bongo tu, maana hata sisi kuna wasanii, kwa hiyo ni utamaduni pia, hata Afrika ipo, acheni kuzua mambo jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba nyie tu tafasiri zenu ndo mbovu, lakini cheni ya mguuni ni sehemu ya urembo wa mwanamke. Sasa nyie ni imani zenu potofu, mtaishia hivyo hivyo. Kama mtu huyo ana huruka ya kufanya mambo mabovu na havai cheni, tafasiri yake cheni ndio inamng'ang'ania kufanya mambo maovu. Huo ni urembo tu, kama heleni, cheni za shingoni na vinginevyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata mimi natamani kuivaa, navipenda wakivaa wanapendeza, lakini tafasiri yake kwa jamii yetu ndio inanifanya nisivae. Huyu anapenda sana kuvaa, lakini tafasiri kwa jamii zetu hizi ndio inamfanya asivae. Lakini huyu akaja akasema kwamba huo ni urembo tu jamani, hata huko ugaibuni wanavaa kama urembo, ila kwa bongo watu wanadhani ni vibaya. Mimi navaa na mme wangu anapenda nivae kama urembo mwingine, ila wabongo wana akili finyu sana. Huyu anavaa, yani anavaa na mme wake huwa anapenda avae kwa sababu ni urembo kama urembo mwingine, kama mtu anavyovaa heleni, anavyovaa saa, anavyovaa cheni.
Anavyovaa, yani anavyovaa kitu chochote ambacho kinamuongezea urembo. Kwa hiyo unaambiwa hata kikuku ni urembo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huo ni urembo tu kaka. Urembo mwingine kama cheni, bangili, heleni, shanga, ila inatakiwa mvalie mmeo ndani na sio kila mtu aone. Urembo wa mwanaume ndo hivyo vitu. Havivai ubayani. Unavaa sehemu ambazo mme wako ataushika mwili wako vizuri. Mtu unamuona barabarani amevaa cheni, heleni, vikuku mpaka shanga waziwazi. Watu wanaonyesha tu huo ndo uhalamu wake. Unaambiwa kikuku ni cha kumvalia mmeo ndani, yani shanga, heleni, cheni, sijui nini, ni vitu ambavyo unamvalia mmeo ndani. Ndio maana watu wanaona uhalamu wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ubaya unakuja tu ambapo kwa mila zetu mtu akivaa vikuku anaonekana ana tabia mbaya, sio nzuri. Hapo ndipo unapaswa ujielewe kuwa mila zetu na hivyo vikuku zinaendana, ila kwa mila za wenzetu hatuwezi sema wao wapo sawa kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba halafu wanapendeza sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi mwenyewe navaa kozi, napenda mpaka napenda tena. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we mtu mzima hujui mvaa vikuku kazi yake kubwa ni kazi yake kubwa gizani, kiza kikiingia. Oh, mvaa vikuku yani kazi yake kubwa kiza kikiingia ni giza usiku, yeye anaubadilisha kuwa mchana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba walioajiri Tigo rusha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anauliza Tigo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba avae tu hata vibata, avae tu hata vibata. Kila mmoja ameandika maoni yake, lakini sijapata jibu sahihi. Je, kikuku kina maana gani? Sasa nawachia wanafamilia na wadau yetu wakubwa kabisa Wasafi Online. Je, kikuku kina maana gani? Kikuku kinasaidia nini kwa mwanamke? Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.